Haya, imefika wakati wa patanisho ambapo ujumbe nimepokea hapa. Jambo Gidi na Ghost, mimi naitwa David Andai, miaka 26, kutoka Huruma, Nairobi. Naomba mnipatanishe na bibi yangu Sylvia ama Mama Angel. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 5 na tuko na mtoto mmoja anaitwa Angel. Tulikosana na Mama Angel mwaka wa 2014. Salala. Na tukiongea hataki maneno yangu hata kidogo. Kwa hivi sasa nasikia yuko Mlango Kubwa, Nairobi. Namba yake ni, tafadhali Ghost nisaidie. Salala, 2014, saizi tuko ngapi? 2020, sio? Hiyo ni miaka ngapi? Miaka 6 ambayo imepita. Salala. Haya. Hey, wacha tuangalie mambo yatakuwa vipi.
Please enter your complete.
Tumsikize ndugu yetu David, alafu tujue kama tutampatanisha mambo yatakuwa vipi. Haya, simu inakereza. Bwana David, naomba upokee simu. Umetuma patanisho. Nafaa kuwa kwamba uko standby mara moja simu ikibonyeza. Bwana David, habari ya asubuhi. Bwana David,
Nzuri.
uko wapi? Uko wapi? Mbona kuna kelele hivyo na ndugu yangu?
Nimezima redio, nimetoka bafuni na kuondoka.
Asalala, sasa itakuwaje?
Niko salama, nimezima redio.
Kwa hivyo tutazungumza.
Tazungumza.
Hebu niambie mlikosana nini na mke wako?
Mke wangu tulikosana ya mambo ya nyumba.
Umeniweka kwa speaker nini? Kwa sababu nasikia kuna echo echo pale kwa nyumba. Kuna nini? Eh? David, hebu tafuta mahali tunaweza kuwasiliana vizuri kwa sababu sikupati vizuri. Unasema umetoka bafuni.
Nje nimetoka.
Umetoka kuoga.
Nimetoka kuoga, kuondoka.
Umeshajipanguza ama ndio unajipanguza? Maana sikusikii vizuri, ama bado una sabuni kwenye masikio?
Hapana, hata nitoke nje.
Eh? Toka nje tafadhali.
Nimetoka nje sasa.
Sasa nakupata.
Ya.
Hebu niambie ilikuwaje?
Sasa mke wangu tumekosana kwa mambo ya nyumba tu.
Mambo gani?
Okay, mke wangu nilikuwa nimeenda kazini.
Okay.
Nilipotoka kazini nimemwachia kila kitu kwa nyumba. Nilipokuja nikampata na mume, unaelewa?
Atukampatana
Na mume
na mwanaume mwingine?
na mwanaume mwingine, na hakuna kitu anakosa kwa nyumba.
Ulimpata wapi? Hebu sijakuelewa. Kwa nyumba yako?
Okay, nilimpata kwa jirani.
Kwa jirani?
Nilimpata kwa jirani sababu nilikuwa nimemwachia pesa shilingi 1000 aende atengeneze nywele, nikakuwa aenda ashuke kuli. Niliporudi hakujua, hiyo siku nilikuwa off, hakujua kwamba mimi, hello,
Nakusikia David, endelea.
hakujua mimi ya kwamba sijaenda kazini. Nilikuwa tu nimeenda shughuli zangu, nikarudi saa 8. Kurudi saa 8 nikapata mtoto yuko pale hajakula, unaona? Na watoto kuna wale mimi najua kupenda kucheza na watoto. Nikamkuta pale, nikawauliza mama yule mtoto yuko wapi? Wakanieleza mama yule mtoto
Hatujui.
hatujui yuko wapi. Na mtoto mwenyewe alikuwa na kasichana kanaitwa Magika, alikuwa kanampenda. So mimi nikaingia kwa nyumba nikanyamaza, nikaingia na viatu kwa nyumba ile tu kawaida, anafikirianga ati naziacha hapo nje. Nikaamua tu kunyamaza, nikakaa kwa nyumba kwa kuface, tunaishi tu karibu kwa barabara. So mimi nikaamua kuangalia tu nje nione mahali atatokea, nikaona so yeye nikaona yule jamaa anafanya nini, anatoka nje. Yule jamaa alikuwa anakaa na anko yake. Hello?
Nakusikia Bwana David, endelea.
Huyo jamaa anakaa na anko yake, ni mtu alikuwa ametoka ushago, anakaa na anko yake, amemdanganyikia ati sijui ni nini, vitu za anko yake ni za. So mimi nikaona huyo jamaa anatoka kwa nyumba vipi?
Mhm.
Nikaona huyo jamaa anatoka kwa nyumba, akaangalia kwa nyumba, akaangalia kwa mlango yangu mara 7, nikashindwa hii takataka inaniangalia, inaangalia nini hapa? Na unajua ni
Anakuangalia vipi sasa? Anakuangalia vipi?
anaangalia kwa mlango wangu, unajua kuna ile neti inaitwa transparent, ukiwa nje unioni, but mimi nakuona.
Mm. Aha.
Akatoka akaangalia, akaingia ndani akaangalia, akatoka akaingia ndani, yaani akatoka akaingia ndani akaangalia.
Na saa hizo mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko kwao.
Yuko kwa huyu jamaa ambaye alikuwa ametoka kwa ile
Yuko kwa hiyo nyumba mke wangu. So mimi nikanyamaza, nikaona kama nini anatafuta. Hata mara ya 6 akasimama hapo kwa mlango, mke wangu ondoka.
Mhm. Mm. Aka?
So akaambia mke wangu sasa aondoke arudi kwa nyumba.
Oh, kwa hivyo mke wako alikuwa amebanwa kule kwa ile nyumba yake.
Alikuwa ako kwa nyumba yake, wamefanya mambo wanafikiria.
Sasa ni kama alikuwa anamchungulia kama kuna mtu anamtizama ndio mke wako arudi nyumbani.
Arudi sasa kwa nyumba.
Alafu ikawaje?
Sasa
Mm.
mimi nikanyamaza, nikataka kujua ni nini jamani. So alipomwambia mke wangu ondoka, mke wangu aliondoka kwa ile nyumba, nywele ambayo ilikuwa imefanywa sijui zinaitwa Broadway ama Broadway.
Mm. Mm.
Akawa anakaa mwenda wazimu nywele. Nikasema my God, huyu what nini amefanya?
Mhm.
Anakaa wazimu nywele.
Mhm.
Anakaa wazimu nywele sababu sio ile nywele ilikuwa imefanywa Broadway ya kwenda kushukwa sasa.
Alafu ikawaje?
Sasa mimi nikakasirika, nilipokasirika nikampiga mke wangu, unaona?
Mhm. Mm. Mhm.
Nikapiga mke wangu nikamuuliza, kazi gani unafanya hii nami pesa kani pesa ya nyumba nimekuachia, pesa ya chakula unayo, ni nini inakusumbua?
Mm.
Mtoto angali mdogo, miaka, mtoto alikuwa na miezi 6.
Haya, alafu ikawaje Bwana David? Na ningependa tumalizie kwa sababu time pia inakwenda.
Oh. So nilikasirika, nikapiga hiyo kumpiga,
Akaenda zake.
akatoroka.
Mhm.
Alipotoroka akachukua mtoto akaenda na yeye.
Mhm. Okay.
Alipoenda na mtoto, mimi nikakuwa natembea, nikapata mtoto huko kwao amemwachia hapo anateseka.
Mm. Mhm.
Nikachukua mtoto nikaenda na yeye.
Mm.
Nikaenda na mtoto, mimi nikaenda kukaa na, nikapeleka mtoto kwa dadangu. Nimekuwa nikisaidia mtoto kuanzia miezi 6 mpaka amefikisha miaka 4.
Mhm.
So nilipo, lakini yule zamana yeye pia yeye nilimwadhibu, nilikasirika, nilimwadhibu.
Mm. Mhm.
Nilikasirika, nilimkata vidole, nilimkasirika nikamkata vidole zake.
Ah?
Mkono ya right. Sababu nilikuwa nimekasirika, ni kitu amezoea.
Ukamkata vidole?
Nilikata yule jamaa vidole, maanake alitaka kupigana na mimi pia, yeye anataka kuniua na unaona.
Salala.
Nikakasirika, nilimkata vidole zake za mkono right.
Haya, sasa hivi tunavyozungumza ndugu yangu, mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko kwao.
Mara ya mwisho mmezungumza naye ni lini?
Na mimi nilimsamehe. Tumezungumza na yeye mara ya mwisho imekuwa kwa hii mwezi tu.
Huu mwezi, na anasemaje?
Yeye amekataa hawezi rudi, na lakini alikuja pia akabeba vitu za nyumba zote.
Okay.
Nikamsamehe hizo zote, mimi nilimsamehe, nataka arudi kulea mtoto hivyo tu.
Sasa mara ya mwisho mmezungumza anasema nini?
Amekataa kumlita, hawezi akarudi, na mimi nimekuwa nikimsaidia.
Kwa hivyo wewe sasa ungependa tumpigie umuombe msamaha tuone kama anaweza rejea.
Nimuombe msamaha. Mimi nilimsamehe, yeye ndiye hataki kunisamehe, na mimi ndio mwenye makosa.
Haya basi shikilia hapo usikate simu.
Haya,
Wacha tujaribu kumpigia simu tuone mambo yatakuwa vipi. Sawa?
asante. Asante.
Salala. Haya, umemsikia Bwana David alivyoeleza habari zake.
Ya,
David bado uko kwa line eh?
niko kwa line bado.
Haya, shikilia hapo nijaribu kutafuta mke wako eh.
Nashukuru.
Do. Mambo mengine yanatia uchungu, lakini pia sijui unajivumilia vipi kama mme pata bibi yako na mambo kama yale, itakuwa ni vigumu.
Please enter.
Hello? Cha tumtafute. Jaribu kumtafuta Mke wake tusikie mambo yatakuwa vipi. Mbona simu haikerezi inakuwaje? Cha tujaribu tumtafute mke wake tusikie kama atapokea simu, tuone kama hii itatatuliwa. Lakini tangu 2014 ni muda mrefu sana hiyo.
Please enter your
Miaka 6 iliyopita jamani. Cha tusikie kama simu inakereza. Do. Simu saa zingine zina balaa. Na Monday huwa ni siku nyingine.
The person you have called is not reachable.
Sylvia, kama unatusikiza tafadhali fungua simu tuweze kuzungumza, hata kama hutaki ubwana utuambie tu kama humtaki, umuelezee waziwazi, acha kukusumbua. Lakini ni vyema kama unasikiza patanisho za wengine imefika yako, wewe pia upokee simu tuone mambo yatakuwa vipi, kwa sababu tangu 2014 miaka 6 baadaye ndio jamaa anasema kwamba anataka mrudiane juu ya mtoto.
Please enter
Inakuwa ni kazi, lakini wacha tujaribu kumpata tuone kama atapokea, tujue mambo yatakuwa vipi. Kwa hivyo ningemsihi Bi Sylvia aweze kupokea tuweze kuongea tumalize, ama Mama Angel.
The person you have called is not reachable.
Do Bwana David,
Yes.
nampigia mke wako simu lakini ni kama amezima simu, sijui kwa nini. Manake inasemekana hatuwezi tukampata.
Okay, ni kama maybe amesikia ambayo nimesema, ni kama amesikia ambayo nimesema, lakini
Sikupati vizuri Bwana David, hebu songa mahali ambapo labda naweza nikakupata tena.
sawa sawa.
Unasemaje?
Nasema hivi, unanipata?
Nakupata sasa hivi, aha.
Nasema hivi, mimi nimemwomba msamaha mara mingi sana, licha ya kuwa yeye ndio mwenye makosa, lakini niliamua kushuka chini kusudi akuje tulee mtoto. Naumia na mtoto.
Na tangu hiyo siku mshawahi kukutana?
Tumekutana mara mingi nikimwomba msamaha, nikimsaidia hata nasikia amerenti nyumba, namsaidia. Tumekutana, ninamuomba msamaha, najaribu sana, akasema amekubali. Sasa ilikuwa niende niongee, hata kama mwenye makosa, lakini nione mama yake, nimwambie mambo mingi tuachane nayo. Msichana wako alikuwa na makosa, lakini mimi nilimsamehe.
Okay. Na kwa hivyo ni mtu ambaye hata wazazi wanajua.
Ni mama yake ni kitu anajua. Nilienda mpaka kwa mama yake wakati alifanya hiyo, nikapigwa nikapelekwa Kenyatta.
Ulipigwa?
Ya, nikapelekwa Kenyatta nikiwa hali mahututi, kwenda kuomba msamaha.
Nani alikupiga?
Ndugu zake, mama yake wakanipiga mpaka nikawa hali mahututi, nikapelekwa kulala Kenyatta. Lakini mimi yote niliwasamehe.
Salala.
Na niliwasamehe. Licha msichana wake kuwa nampenda, na kila kitu, anakula kila kitu anapata kwa nyumba. Kama ni TV ambayo alikuwa anahitaji nikamnunulia hizo vitu zote, pia akabeba zote kwa nyumba, lakini niliwasamehe.
Haya, hebu subiri tena nijaribu kumtafuta kwenye simu nione kama nitampata. Nisipompata tena nitakupatia tu wanajambo nafasi ya kupatia ushauri. Pole sana ndugu yangu kama pia wewe ulinyoroshwa. Hebu subiri kidogo.
Please enter your complete PIN number.
Salala.
Ebe, mambo.
At least simu imekereza. Hello? Hello?
Hello. Yeah.
Sylvia, habari asubuhi.
Nzuri.
Waendeleaje?
Poa.
Mi naitwa Ghost Mulee, nakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sasa kuna huyu bwana David anasema kwamba mulikuwa mmekosana
Eh.
na anasema kwamba angependa kukuomba msamaha. Sijui kama unamfahamu.
Namfahamu.
Sasa yuko hapa anasema anataka kukuomba msamaha. Nini ilifanyika kwani?
Wewe mwanaume ako na ujinga mwingi sana.
Ati
Ako na umama mwingi.
akona umama.
Eh.
Kwani alifanya nini?
Ilikuwa ni nini? Nini ilifanyika? Manake anatuambia kwamba ni wewe umekuwa mke wake, lakini kuna siku amekuja nyumbani kidogo akapata kwamba ulikuwa na kijana mwingine jirani, ikakuwa ni vita, wakapigana, akakupiga.
Hiyo ni uongo, ni uongo, hakuna kitu kama hiyo ilifanyika.
Nini ilifanyika?
Hakuna kitu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Halo.
Yes.
Sasa nani amekata simu jamani?
Unaona Gidi?
Ha?
Unaona?
Mhm.
Hawezi kuwaambia kwamba ni hivyo ilitokea, lakini mimi nilimsamehe.
Mm.
Kama hataki ni sawa, acha niwalee mtoto.
Please enter
Okay, kwa hivyo kama hataki habari zako ndio hivyo. Maanake umesikia amesema kwamba amesema sijui hataki babari sijui nini.
Hawezi kubali Gidi, na mimi nasema mbele ya Mwenyezi Mungu, na hapa nilimkuta na nilimsamehe mbele ya Mwenyezi Mungu.
the person you've called.
Mm.
Ya, mpaka waliponipiga nimekaa Kenyatta sana, na nimetoka Kenyatta nikiwa mzima, lakini nilimsamehe na yeye hana haya.
Mm.
Hana haya kabisa. Na mbele ya Mungu mpaka na miezi 6, lakini mwanangu sasa hivi anasoma, lakini ipo siku atakuja nikumbuka siku moja. Nimewasaidia sana.
Lakini bwana.
Nimewasaidia sana, lakini siku atakuja nikumbuka. Manake mimi na hapa, mimi mtu nimeokoka, silevi, sikunywi pombe, lakini akafanya nikatenda mambo ambayo iliudhi Mungu, nikakata mtoto wenyewe kwa vitendo ambavyo amefanya. Na sijui ni nini ilikuwa inamsumbua, na namsaidia na kila kitu kwa nyumba, na nilikuwa na uchungu mpaka nikakata yule kijana vidole. Mungu anisamehe. Lakini so Gidi, huyo mke mimi nilikuwa nampenda sana, moyo wangu wote, hakuwa anafanya kazi, namfanyia kila kitu kwa nyumba.
Mhm.
Ana shida ya kifua, akiwa mgonjwa alikuwa na asma, akiwa mgonjwa mimi nagharamia kila kitu, nagharamia, lakini hana haya, nagharamia yeye kila kitu. Nikasema sasa akienda kazi ni analazwa, akienda kazi nikasema akae kwa nyumba, nitamfungulia biashara ni ya kufanya. Yeye hakukuwa na kumbe yeye, mimi nikiondoka kazini angali na mtoto mdogo anaenda kufanya mambo ambayo sio mambo mema, unaona. Na huyo sio wa kwanza. Kuna mtu ambaye alikuwa anajifanya pasta, nikamkuta mara ya kwanza akatoroka. Hii ni mara ya pili nikimsamehe, ninaweza fanya nini? Na mimi bado nilikuwa nampenda tu, akuje tulee mtoto.
Haya bwana David, nimekusikia.
Hata waliponipiga nikienda Kenyatta, Mungu ni sawa tu.
Anyway, pole sana kwa sababu nimemsikia vile anavyozungumza.
Ya.
Inaonekana kwamba hataki mambo yako kwa sasa. Na pole sana bwana David kwa ile masaibu umepitia.
Asante. Hawezi kubali juu ni msherati na hataki kusema ukweli.
Nimemsikia yeye ni kama hiyo mambo amekataa, ni kama hakufanya, lakini wewe ndio unajua zaidi, na ningependa wanajambo wakupatie ushauri, na pole sana kwa hayo masaibu ambayo umepitia ndugu yangu, sawa?
Asante.
Na Mungu atakusaidia kama hivyo ndio ilifanyika ndugu yangu.
Ya.
Pole sana, lakini wasikiza wanajambo waweze kutoa mawaidha kwa sababu kuna wengine labda pia wamepitia shughuli kama hiyo, labda wamepitia masaibu kama yale. Kwa hivyo wacha tuwapatie nafasi.
Nashukuru. Na before ukate simu, ile kitu nitasema wanajambo nisaidie tu na ushauri, kama tu hata kama kutakuwa na mtu ambaye anahitaji kuoleka, mimi
Mhm. Mm. Mm. Uko ready?
niko ready kumuoa, sababu tu akuja nisaidie kulea mwanangu. Nimevumilia Gidi na mtoto kuanzia miezi 6 mpaka amefikisha miaka 4.
Mm.
Naomba huyu mwanamke arudi, lakini kasi yake ameolewa Ukambani akatoka, nikapata habari na bado hajakaa. Na vitu ambazo alibeba za nyumba yangu nilimweleza mimi hizo vitu, aliniacha na gunia peke yake, na hata waiolewa mpaka atakapokuja kuomba mamangu msamaha, ndiposa akaweze kuolewa.
Haya David, tumekupata na pole sana kwa ambao unapitia, na Mungu atakusaidia. Sawa sawa ndugu yangu.
Asante.
Haya.
Radio Jambo Patanisho.